Yes, kiukweli itakuwa ni mechi ambayo ni mechi ngumu kutokana na timu zote kuwa na ile quality, ukiachana na Mamelodi Sundowns kwenye ligi yao ya South Africa, lakini ukija kwa Dar es Salaam Young Africans pia kwa hapa Tanzania wamekuwa na quality ambayo kwa hii miaka miwili mitatu imekuwa ikizidi kuongezeka kadri siku ambapo zinakuwa zinaenda. Kwangu mimi naona itakuwa ni mechi yenye competition, itakuwa ni mechi yenye ushindani, ingawa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiona kama Sundowns direct ataenda kushinda, lakini ni mechi ambayo ina ugumu wake. Unajua siku zote timu ikiwa imeshaenda quarter final, unaona inatafuta kwenda semi final, basi hiyo ni timu ambayo ni bora kutokana na wachezaji ambao imekuwa nao, lakini tuseme upinzani ambao imekuwa nao. Young Africans kwa sasa imekuwa ikifanya vizuri kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Sundowns pia imekuwa ikifanya vizuri hasa kwenye soka la South Africa, lakini ukiachana South Africa imekuwa ikifanya vizuri hasa kwenye soka la klabu bingwa, lakini African Football League AFL ambayo wao walikuja akachukua na walikuwa na wachezaji ambao wana quality nzuri wakina Mudau, Wilfred Mudau, lakini ukiachana kina Mudau kuna kina Thapelo Maseko, kuna Themba Zwane team captain huyu, unaona kuna kina Peter Shalulile, wote hao wamekuwa ni wachezaji ambao wanaanza kwenye engo ile au squad ya Mamelodi Sundowns. Lakini kwa Young Africans tutakutana na Pacome Zouzoua ambaye alikuwa ni MVP kwenye ligi ya Ivory Coast, lakini amekuja na namba zake nzuri hapa Tanzania, ameanza kuonesha soka la kiushindani. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema ni mechi ambayo ni ngumu, na ukiniuliza hapa hapa kama akija kucheza hapa goli ambazo zitatoka sio goli chini ya 3. Kama timu ikishinda ni 1-0 au 2-0, kwa sababu ni mechi ambayo ina ugumu wake. Mimi sitegemei kama kuna timu ambayo itashinda kuanzia goli 3 au 4. Labda tusubiri maajabu ambayo yatakuwa South kutokana na squad zote ambazo zimekuwa vizuri.